Njooni msikie, kuna jina jema, jina la thamani. Kuna mtu mmoja alikuwepo zamani, alifanya mambo mengi ya kushangaza, aliwabariki watu, aliponya wagonjwa. Ni Yesu, ni Yesu, tabibu mkuu, mponya wa watu, yuko hapa leo. Tabibu mkuu, mponya wa watu, yuko hapa leo. Aliyewapa vipofu kuona, aliyewapa wenye njaa chakula. Njooni mpate baraka za Bwana zilizotolewa kwenu bure. Njooni muone baraka za Bwana, muone mambo yake ya ajabu. Baraka zake hudumu milele, zimetolewa kwenu. Baraka za Bwana aliyewapa vipofu kuona, aliyewapa wenye njaa chakula. Njooni mpate baraka za Bwana zilizotolewa kwenu bure. Njooni muone baraka za Bwana, muone mambo yake ya ajabu. Baraka zake zimetolewa kwenu. Baraka za Bwana. Huyu Yesu wa ajabu sana, tena ni rafiki wa kushangaza. Mungu wetu wa huruma, mfalme wa watu wa dunia. Mungu wetu wa huruma, mfalme wa watu wa dunia. Huyu Yesu wa ajabu sana, tena ni rafiki wa kushangaza. Mungu wetu wa huruma, mfalme wa watu wa dunia. Mungu wetu wa huruma, mfalme wa watu wa dunia, aliyewapa vipofu kuona, aliyewapa wenye njaa chakula. Njooni mpate baraka za Bwana zilizotolewa kwenu bure. Njooni muone baraka za Bwana, muone Kwenu bure. Njooni muonje baraka za Bwana, muone mambo yake ya ajabu. Baraka zake hudumu milele, zimetolewa kwenu, baraka za Bwana.
Ndugu mpenzi mtazamaji, mbele yako hapa niko na Paul Buganyuma ambaye ndiye kidogo ndiye kiongozi ambaye tunaambatana naye katika uinjilisti huu. Ndugu Paul, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hii ni sabato nyingine na ni siku nyingine tena takatifu. Labda nipende kukuuliza bwana, unaonaje uinjilisti wa siku hii ya leo ambao tumeamka nao asubuhi asubuhi?
Uinjilisti wa leo kwa kweli umependeza sana. Watu wameamka, wamechukua vigazeti na wanapita nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kugawa na kutoa neno la Mungu.
Naam.
Na nimeshukuru sana kwa sababu kwaya ya vijana kutoka Usa River imetoa huduma ya uimbaji katika maeneo ya hapa sokoni, lakini na maeneo mengine, na nyumba kwa nyumba inazidi kupita na bado wanaendelea kutoa hii huduma ya uinjilisti kupitia ugawaji wa vigazeti na kupitia masomo mbalimbali wanayoyatoa.
Amina. Na labda nikuulize kwa siku hii ya Sabato vijana hawa labda wanakwenda kusalia katika kanisa gani?
Na wanaenda kusali katika kanisa la Waadventista wa Sabato Loliondo liloko huko mpakani huko.
Oh. Amina.
Na
Kwa hivyo safari hii bado tunaendelea nayo na nadhani mpaka muda utakapofika labda tunaweza tukazungumza na kufahamu mengi kutoka kwa vijana hawa. Nadhani ni mbaraka mkubwa kabisa kuongozana na vijana hawa kabisa.
amen. Na mpendwa mtazamaji, nimpende tu kumwambia hii ni kwaya ya uinjilisti na ni kwaya ambayo imepata mwaliko mzuri sana wa kufika katika maeneo haya, na watu wa huku wamependa uimbaji wake, lakini vile vile wengi wamejitoa.
Naam.
Hasa walipoanza kuimba, tumeona watu wakitoka kwenye mafamilia yao, wengine wakiacha kufagia kabisa, wakasogea kwa ajili ya kusikiliza nyimbo.
Naam.
Nyimbo zimegusa watu wengi na zina ujumbe.
Naam.